Mpendwa mtazamaji, tumsifu Yesu Kristo. Karibu katika tafakari ya neno la Mwenyezi Mungu siku ya leo tarehe 20 mwezi wa 3 mwaka 2019, ikiwa ni Jumatano ya juma la pili la Kwaresma. Somo la kwanza linatoka katika kitabu cha Nabii Yeremia sura ya 18 aya ya 18 hadi ya 20, na somo la Injili linatoka katika Injili ya Mathayo sura ya 20 aya ya 17 hadi ya 28. Karibu tuisikilize Injili. Yesu alipokuwa akipanda kwenda Yerusalemu, aliwachukua wale wanafunzi 12 faragani, na njiani akawaambia, angalieni, tunapanda kwenda Yerusalemu, na mwana wa Adamu atatiwa mikononi mwa wakuu wa makuhani na waandishi, nao watamhukumu afe, kisha watampeleka kwa mataifa wapate kumdhihaki na kumpiga mijeledi na kumsulubisha, na siku ya tatu atafufuka. Ndipo mama yao wana wa Zebedayo akamwendea pamoja na wanawe, akamsujudia na kumwomba neno. Akamwambia, wataka nini? Akamwambia, agiza kwamba hawa wanangu wawili waketi, mmoja mkono wako wa kuume na mmoja mkono wako wa kushoto katika ufalme wako. Yesu akajibu akasema, hamjui mnaloliomba. Je, mwaweza kunywea kikombe nitakachonywea mimi? Wakamwambia, twaweza. Akawaambia, hakika mtakinywea kikombe changu, lakini kuketi mkono wangu wa kuume na mkono wangu wa kushoto sina amri kuwapa, bali watapewa waliowekewa tayari na Baba yangu. Na wale 10 waliposikia, waliwakasirikia wale ndugu wawili. Lakini Yesu akawaita akasema, mwajua ya kuwa wakuu wa mataifa huwatawala kwa nguvu na wakubwa wao huwatumikisha. Lakini haitakuwa hivyo kwenu, bali mtu yeyote anayetaka kuwa mkubwa kwenu na awe mtumishi wenu, na mtu yeyote anayetaka kuwa wa kwanza kwenu na awe mtumwa wenu. Kama vile mwana wa Adamu asivyokuja kutumikiwa, bali kutumikia na kutoa nafsi yake iwe fidia ya wengi. Neno la Bwana. Basi mpendwa, karibu kwenye tafakari juu ya hii habari njema uliyosikia hivi punde. Na hivi leo Mwenyezi Mungu anazungumza nawe kukusihi kwamba aliye mkuu kuzidi wote ni mtumishi wa wote. Na jinsi hii utukufu unapatikana katika mateso, kwenye tendo la kumpenda na kumtumikia jirani. Mpendwa, nakusihi usidanganyike na hao wanaomhubiri Yesu mtukufu kwa kutupilia mbali kabisa msalaba na mateso yake, ambazo ni nyenzo za utukufu wake. Usidanganyike na hao wanaotafuta ukubwa bila utumishi. Hao wote ni wazushi. Ukweli ni kwamba aliye mkuu kuzidi wote ni mtumishi wa wote. Mpendwa, Bwana wetu Yesu Kristo, Mungu kweli na mtu kweli, amekuja duniani kutufundisha ukweli. Na tunaona katika Injili ya Mathayo tuliyoisikia, anaendelea kuwasihi wanafunzi wake waliojipeleka kwake pamoja na mama yao kuomba eti mmoja akae upande wa kulia na mwingine upande wa kushoto, watumikie na kuteseka kwanza kabla ya kutukuzwa. Na hakusema tu kwa maneno, bali aliishi kile alichokifundisha, hata akafa kwa kutetea ukweli kwamba aliye mkuu kuzidi wote ni mtumishi wa wote, na kwamba hakuna utukufu bila mateso. Sio tu yeye peke yake, bali pia na watakatifu wote mbinguni. Mama yetu Bikira Maria, kielelezo cha utumishi, malaika wakuu wote pamoja na malaika wengine, watakatifu mashahidi wote walitumikia kwanza kabla ya kutukuzwa, na wengine walipata mateso makali sana kabla ya kutukuzwa. Tazama, Mungu amekuumba akakupatia kila kitu ulichonacho, pumzi unayovuta sasa, wazazi, ndugu, jamaa, marafiki, mume, mke, watoto, vipaji na mali, yamkini ni ndogo kiasi gani, lakini bado wewe ukamkosea kwa dhambi zako, shetani akakufunga. Lakini yeye kwa vile ana huruma nyingi isiyo na mipaka, anakuja kwako kukusaidia na anauawa ili wewe upone. Hivyo kama shukrani, anahitaji kutoka kwako utoe huduma ndogo tu kwa jirani yako kutoka katika mali Mwenyezi Mungu alizokupatia, kumshukuru kwa hiyo sadaka aliyoitoa Yesu. Jirani yako huyo kumvalisha nguo kama amekosa nguo, kumtembelea na kumfariji kwa maneno machache anapougua, kumpa chakula kama ana njaa, kumtembelea kama amefungwa gerezani, kumpa maji ya kunywa kama ana kiu. Haya matendo ya huruma hasa katika kipindi hiki cha Kwaresma. Mpendwa, Yesu Kristo leo anazungumza nawe juu ya mateso yake kwa mara ya tatu. Mara nyingine amezungumza katika Injili takatifu ya Mwinjili Marko sura ya 10 aya ya 32 hadi ya 34 na Injili ya Luka sura ya 18 aya ya 31 hadi ya 33 kwamba mataifa watamdhihaki na kumpiga mijeledi na kumsulubisha na siku ya tatu atafufuka. Anakuambia na wewe pia kwamba mateso ulionayo hii leo hii kwa sababu ya kumpenda Mungu au jirani, kwa hakika yatakupatia utukufu baadaye. Leo pia anatufundisha kuwa ni kwa njia ya kuwatumikia wengine ndipo tunapanda cheo. Wakubwa yawapasa kuwatumikia watu kama vile Yesu Bwana mkubwa asivyokuja kutumikiwa bali kutumika na kutoa nafsi yake iwe fidia ya wengi. Huu ndo upendo tunatakiwa kuishi, na hii ndiyo sadaka ya kweli ya kujipatia utukufu. Lakini wapendwa, dunia ya leo inavuta katika kushabikia madaraka, enzi, ukubwa, utajiri na heshima, anasa, sherehe na tafrija, sio kwa sababu wanadunia wanawajali sana wanyonge na maskini, bali kwa sababu wengi wetu tunatawaliwa na ubinafsi. Ni ubatili mtupu, kama mhubiri anavyosema, apendaye fedha hata shiba fedha, wala apendaye wingi hata shiba maongeo. Hayo pia ni ubatili. Rejea kitabu cha Mhubiri sura ya 5 aya ya 10. Ndugu yangu, usidanganyike ukawafuata hao, ukawa mshabiki. Msikilize mwalimu wako Yesu Kristo, ukatende barabara. Mwisho nimalizie kwa kurudia kile nilichokianza mwanzoni kwamba aliye mkuu kuzidi wote ni mtumishi wa wote. Uwe baba, uwe mama, uwe mtoto, uwe kijana, uwe mzee, uwe mwanandoa, uwe mtawa, uwe mklero, uwe mwanasiasa maridadi, aliye mkuu kuzidi wote ni lazima awe mtumishi wa wote. Tumsifu Yesu Kristo. Tafakari hii imetolewa kwako na mimi Frateri Isidori Mapendo kutoka Jimbo Katoliki la Moshi, wa mwaka wa tatu katika Seminari Kuu ya Mtakatifu Paulo Mtume, Kipalapala, Tabora.